Nakaribisha mwalimu wa Kikristo dakika 10 aweze kuja na kuweza kutueleza Yesu ametumwa kwa kina nani. Already tushawaonesha sisi Yesu ni kwa Waisraeli, Muhammad kwa watu wote. Kwa hivyo namuona Ruto, na Ruto tunaomba wote. Sawa, hii iko sawa. Hizi betri Bonoko unanunua mpya, ikija hata ifanyi. Sawa sawa. Ruto, at least wewe wakati wako mic iko sawa.
Asante kwa wakati huu ambao umeweza kufika. Nawashukuru kwa majina, naitwa David Ruto kutoka sehemu za Mutuati mahali kunaitwa Kamao, wale wanijui. Sasa nimesikia mwalimu ambaye ameweza kutangulia kunena, anajaribu kuondoa Muhammad kutoka Maka ampeleke ulimwenguni mote, na Qurani inaendelea kumfungia tu. Qurani inamfungia Maka, lakini anajaribu kumuondoa apeleke ulimwenguni kote. Hiyo haiwezekani. Pointi nyingine nimeweza kusikia ukinena maneno ambayo hayafai na ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Ayubu 13 aya ya 7. Tuweze kuingia pointi hiyo.
13:7 Ayubu
Kitabu cha Ayubu 13 aya ya 7.
inasema mstari wa 7,
Ndiyo. Ndiyo, Ayubu 13:7.
je, mtanena
Je, mutanena kama Yusufu, ehe?
yasiyo haki kwa ajili ya Mungu
Utanena yasiyo haki kwa Mwenyezi Mungu?
na kusema kwa udanganyifu kwa ajili yake?
Ehe. Na kusema kwa udanganyifu maneno kwa ajili yake.
Je,
Hata ukiachia hapo, kitabu cha Ayubu 15:6, kinywa chake kiweze kumhukumu, kwa maana ndiyo
15 inasema mstari wa 6,
kitabu cha Ayubu 15:6,
kinywa chako mwenyewe
kinywa chako mwenyewe Yusufu, ehe,
cha kuhukumia makosa,
za kuhukumia makosa, unasema watu wachukue inzi waweke wakunywe, wala si mimi.
wala si mimi.
Usidhani ni Ruto, usidhani ni Ruto anasema, wewe umesema hiyo ni ndawa. Ni nabii yupi kando na Muhammad ambaye unapandikisha alituma ulimwenguni kote?
Alafu hata hii hadithi nasema hawahitaji ushahidi wa madaktari juu wanajua.
Ehe, kwanza soma hilo andiko Mbuluku Maram 34 hadithi, ukurasa wa 34 hadithi.
34 hadithi ya 12 inasema,
Sawa sawa, tulia tulia, leo nafundisha 30, ukurasa wa 34 aya
hadithi ya 12, Abu Huraira amesema Mtume amesema, nchi atakapoingia katika chombo cha vyote kati yenu, basi amshamishe kisha amtoe, kwani katika mojawapo ya ubavu wake muna ugonjwa na katika ubavu mwingine muna dawa.
hadithi 12, twende. Abu Huraira amesema, Mtume amesema nchi basi amsamise kisa mtoe.
Buhari.
Tanimbi yake.
Sasa ndio hiyo.
Teremka chini 32, chini kabisa, chini kabisa.
Na
Ndio.
Abuwari aliaidhi jina lake 34.
Sawa, hata ukiachia na tutaendelea tuweze kuokoa muda. Ameweza kusoma Timotheo wa kwanza 5:23. Hata ukicheka tu kitaeleweka. Ameweza kutoa fungu lingine kitabu cha Qurani 4:79. Tuangalie au walituma Muhammad ni akina nani? Kwa maana si Mungu.
Qurani 4:79 inasema, nifike niisome.
Ndio. Ehe.
Inasema hivi,
Ndio.
wema uliokufikia
Wema uliokufikia.
umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia
Ehe. Na ubaya uliokufikia.
umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Ehe. Ehe.
Nasi
Nasi, hawa wanajiita nasi. Ehe. Nasi
tumekupeleka kwa watu
tumekupeleka kwa watu kuwa nani?
kuwa mtume,
Ehe.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ni nani? Mungu ako hapa. Mungu si yeye aliyetuma Muhammad. Mungu ako hapa. Kuna wale wanamtuma. Hao waliomtuma Muhammad ni nani na nani? Wakese mtume. Ukurasa wa 12 na 13. Na nijaribu kusema Muhammad alitumwa na Mungu duniani kote.
Ukurasa wa
Ukurasa wa 12.
12 inasema, mtume ulipomchukua usingizi alitoka Bibi Khadija
Ndio. Ndio. Mtume. Ehe. Alitoka Bibi Khadija.
akaenda kwa yule jamaa yake Bwana Waraka bin Nawfal,
Ehe. Ehe, endelea.
padiri wa Kinasara,
Pandri wa Kinasara. Ehe.
akamjubi haya.
Ehe.
Yule padiri akamwambia, utume huo kashapata utume mumeo.
Ehe. Ehe. Ya, wakati tunaangalia Pandri na Kandia, hao ndio wanaitwa nasi. Hao ndio walituma Muhammad, si Mungu.
Alisema tumpe, si tumempa.
Hey.
Huyu atoe hadithi yake hapo yenyewe.
Hiyo tumeweza kuangalia. Pointi lingine tunaangalia Muhammad hakutumwa ulimwenguni mote, alitumwa hapo Madina, hapo Maka. Kitabu cha Qurani 34 34 44.
34 44
Qurani namfungia hapo, hawezi akaondoka. Usiseme ni mimi nimesema, Qurani yenyewe inamfungia hapo. Soma 34 44, twende.
44. Wala hawa Waarabu hatukuwapa kitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea muonyaji kabla yako.
Ehe. Hawa Waarabu. Ehe. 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 Ehe.
Basi wamejuaje kuwa huu ni uongo?
Basi. Ehe. Ehe. Endelea.
Inaendelea kusema, na walikadhibisha wale waliokuwa kabla yao, na wajapata hawa Waarabu hata sehemu ya 10.
Ndio. Ehe. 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 Hata ukiachia hapo, tukiangalia tunaona alitumwa kwa Waarabu, si ulimwenguni.
Alafu tena alisoma Qurani 25:51 akasema kwa watu wote.
Ehe.
Si hata Ruto ni rais wa watu wote Kenya, lakini sio Tanzania.
Hivyo ndivyo kulivyo. Na ameweza kunukuu point. Kwanza tuone alitumwa wapi. Kitabu cha Qurani 6:92, chapter 6:92. Tuangalie kama ni ulimwenguni kote ama ni Maka. So rudi hapo.
6
6:92,
nifike nisome 92.
chapter 6:92, twende. Ndio.
Inasema hivi, na hii Qurani ni kitabu tulichokiteremsha
Ehe. Na hii Qurani ni kitabu kilichoteremshwa.
chenye baraka nyingi, inahakikisha yale yaliyokitangulia, na ili iwaonye watu wa
Ehe. Endelea. Endelea. Na hili wa wapi? Watu wa nini?
mama wa miji ya Maka, ya mji wa Maka,
Ehe. Miji ya nini? Inasema uongo, ni ulimwengu.
wa mji wa Maka.
Wa munji wa Maka kuya uondoe, kwa maana Qurani inasema alitumwa Maka, si ulimwenguni kote. Na alitumwa Maka afanye nini? Malisia hilo andiko.
Inasema wamama wa mji wa Maka na watu walio pembezoni mwake,
Ndio. Ehe. Na watu walio wapi?
pembezoni mwake.
Ehe.
Ndiyo maana
Hata ukiachia hapo, na watu wa pembezoni mwake. Hao watu wa pembezoni mwake ni akina nani? Kitabu cha Qurani 26:214.
26:214 inasema
Ndio. Ehe.
2:14 inasema hivi, nimefika, na uwaonye jamaa zako walio karibu nawe.
Ndio. Ehe. Endelea. Ehe. Yaani aonye watu wa karibu naye ama watu wa jamaa walio karibu naye. Sasa tukiangalia Faida ya Yesu ni gani? Kwanza tuweze kuangalia Yesu alitumwa ulimwenguni kote na ako na faida ya kuwapea watu wote uzima. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:25.
2:25.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:25.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Chapter 2:25. First John.
Inasema 25 inasema hivi:
Ndio. Ehe.
Na hii ndiyo ahadi
Na hii ndiyo ahadi Ehe.
aliyotuahidia, yaani uzima wa milele.
Yaani Na Muhammad ameahidia watu nini? Anawaambia ajui hata njia. Qurani 46 aya ya 9. Hata njia ajui.
46.
46:9, kitabu Qurani hilo hiyo ndogo. Njaribu kuangalia, njaribu umefungia hapo chini, jaribu kuokoa wakati. Iko chini hapo tu. 46:9, soma.
46:9.
Ndio. Sema aliyeku
46 nimefika.
Ndio. 46:9.
Hii ilikuwa imewekwa mbali.
46:9. Sawa.
Maisha. Yaani Ruto kazi yako ni kumwaga mate tu hapa. Wewe sijakutaja wewe, hao ni walimu niko nao, na wewe hujui. Sisi walimu tunaweza hatakiana, bali kuhataki wewe. Kwa hivyo unyamaze. Makosa ni yataki mtu wa nje. Hiyo ndio makosa na ndio haikubaliki. Lakini mimi na mwalimu tunaweza kuambiana lolote. So hiyo uelewe. Ubaya ni wewe wa nje, mimi sina haki kukuongelea vibaya ama kukuongelesha vibaya. Mtu wa nje ako na haki ya kunyamaziwa. Saa hii mimi siwezi kukuuliza swali, lakini hawa tunaweza kuatakiana sisi kwa sisi, ndio inaitwa mjadala kama hukujua. Haya, muda wangu kokoliko ndio huyo mimi. Kwanza nashukuru kwa sababu amesimamishwa Ruto hapa, amepoteza muda wake wote akirudia rudia tule tu maneno ambayo hayo maneno yalikuwa yamezungumzwa na mwalimu mwenzake. Kwanza, kitu cha kwanza, hii hadithi ya inzi sijui inawasubulia nini. Hebu tuwasomee hiyo hadithi vizuri, japokuwa iko kwa mada, ili waielewe, maana ni hadithi smart sana. Yaani hapa Muhammad amezungumza si mchezo. Msomaji, chukua hiyo Bulughul Maram ukurasa wa 34, hadithi hiyo ya Bukhari.
Mwalimu. Abu Huraira amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema,
Aha. Huyu Abu Huraira kwanza ni bingwa wa hadithi, wanamuita bingwa Abu Huraira. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema,
nzi atakapoingia katika chombo cha yoyote kati yenu,
hatukuambiwa tutafute hizi tuigize. Huyu anasema Waislamu wanatafuta, wanaambiwa watafute hizi waigize, si kutafuta. Huyu ni wa wapi?
huyu ni wadondori
Tutadie tukae begi leo, twende tukatafute hizi tukiwaweka kwa chai. Huyu ni wa wapi? Unaambiwa atakapoingia, sio ukatafute, shitwe.
Ivasaika, basi amzamishe
Teremka chini, ndio. Ehe, basi amzamishe kisha amtoe.
kisha amtoe, kwani katika mojawapo ya ubaya wa ubao wake muna ugonjwa, na katika ubao mwingine muna dawa, kwani yeye hujikinga na ubaya wenye maradhi.
Ehe, ndio. Mna nini? Teremka chini. Ehe, ndio. Kumbe inzi hujikinga na ubao wenye nini?
Maradhi,
So akiangukia pale mahala, kwanza kwa kusesi deja, kwanza anatoa nini?
sumu.
Teremka chini.
Inazidi kusema kinachotoka kutoka kwenye mnyama, ilhali mnyama huyo angali hai, basi kitu hicho ni mfu.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Inasema
Ndio, teremka chini.
katika maelezo ama Faida inayopatikana katika kumzalimisha ni kuwa ule ubaya wenye dawa upate kuchanganyika katika kinywaji kile, na ule ubaya wenye maradhi usifanye kazi.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Unaona, hiyo ndiyo siri hiyo tumewasomea, maana wametaka kusoma udutu, anasema asomewe, hawaielewi, imebidi tuwasomee. Ni Kiswahili kiliwatatiza na sio mada. Na nikasema hivi, ile ambayo ni kichekesho zaidi, Paulo anasema ukiwa na maradhi ukunywe nini?
Pombe.
Mbona nyinyi hamkunywi chang'aa wa Sabato na chang'aa ni dawa kwenu? Kwa Wakristo chang'aa ni dawa. Msomaji, turudi katika mada 692 akasema katika Qur'ani, anataka kufanya ati Muhammad ametumwa kwa Maka peke yake.
Mwalimu,
92.
6:92.
Ndio.
Inasema hivi 92 nimefika.
Aha. Ndio. Aha.
Na hii Qur'an ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi,
Na hii Qur'ani ndio ni kitabu. Hebu sikiliza usomaji huu, mnasoma vizuri, sio hizo vitu zenu mnasoma mpaka mnaharibu. Ingine hata juzi amezungumza akazungumza matusi na ajui, ni Kiswahili anaongea na shatu badala na haelewi. Teremka chini.
kinahakikisha yale yaliyokitangulia, na ili uone watu wa mama watu wa mama wa miji Maka
Ndio. Aha. Aha. Kwanza Maka ni mama wa miji, the mother of the city. Maka inajulikana kwamba iko center of the world. So ikiwa Maka iko katikati ya dunia, pembezoni mwake itakuwa ni nini? Ni dunia mzima. Waonye watu wa mama wa miji Maka. Teremka chini. Ehe.
na watu walio pembeni mwao, pembezoni mwake, ndiyo maana tukakiteremsha.
Ndio. Aha. Kumbe Maka iko katikati ya dunia, na ukionya walioko pembezoni mwake ndio inakuwa umeonya nini? 42:7 tunarudia pale pale.
42:7 Qur'an.
Ndio. Wamekosa andiko Yesu mtume kwa dunia nzima. Leo ikipatikana mimi nabatizwa.
Nilikuwa nimeweka Qur'an ya Kizungu.
42:7.
42:7 Inasema 42:7 inasema hivi: na namna hivi tumefunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Ndio. Inasema nini? Aha. Ndio. Namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
ili uone watu wa Maka
ili waonye watu wa Maka.
na walio katikati ya na walio katika nchi zilizo pembeni mwake, nao ni ulimwengu mzima.
Aha. Ndio.
Maka iko katikati ya ulimwengu.
Kwani Maka iko katikati ya ulimwengu. Kwa hivyo Muhammad anaonya ulimwengu mzima. Yesu kwa kina nani? 15:24 Mathayo. Hiyo hata mjasoma, mliweka miwani ya bao. Mathayo 15:24.
15:24 inasema hivi, 15:24 Inasema, akajibu akasema,
Ndio. Inasema nini? Aha. Aha. Yesu anajibu anasema, mimi Yesu sikutumwa wa nini?
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli,
Kwa hivyo Yesu ametumwa kwa yeye mwenyewe anasema ametumwa kwa kondoo waliopotea wapi? Wa Israeli.
wa nyumba ya Israeli.
Mtoeni Israeli mpeleke dunia mzima mlibatize. Na Yesu anasema anaenda kuandaa mahali. Yohana 14:1. Yohana 14:1.
14:1 inasema hivi,
Mwekee chai Saidi. Unajua Saidi ni mgonjwa leo. Soma andiko.
msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Kama sivyo, maana
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
ndio ndio. Kwa hivyo Yesu anaenda kuandaa nini?
Mahali.
Hebu tuone alipoenda kuandaa, aliandaa kwa ajili ya dunia nzima ama kwa Israeli? Wameru Yesu hawajui, imjue hivyo. Msomaji, alienda kuandaa makao kwa kina nani? Twende Ufunuo wa Yohana
Ufunuo Yohana 21:9 inasema hivi, 21:9.
21:9. Ndio. Ndio. 9. Aha.
Akaja mmoja wale malaika Saba
Akaja mmoja wa wale malaika saba.
waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa na mapigo saba ya mwisho, na akanena nami akisema, huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo.
Aha. Ndio. Njoo. Kwanza anaonyeshwa bibi ya Yesu. Hiyo nyinyi mnajua la Yesu kuna bibi yake. Anaonyeshwa huyu Yohana wa Zebedayo anaonyeshwa mke wa Yesu. Ehe. Na wewe unasema atakuja kukuokoa. Na unajua hakuwa na mke, ina maana anakuja kuoa. Nakupa kibarua brother. Teremka chini.
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu,
Ndio. Akamchukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu,
akanionyesha ule mji mtakatifu
akamwonyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu,
Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi, kama bilauri.
ndio, wenye utukufu wa Mungu. Aha. Safi. Ndio.
Ulikuwa na ukuta mkubwa
Yesu ameandaa mji, ameweka ukuta mrefu, sawa? Aha.
mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Ndio. Ameweka na katika, ndio. Kwa hivyo Yesu anakuja kuokoa hata mji aliyotengeneza ni kwa ajili ya kabila 12 za wapi?
Waisraeli
Na ndio Qur'ani ikazidi kusema Yesu sio wa dunia mzima. 61:6 Qur'ani.
61:6 inasema hivi, 61:6 Qur'ani inasema 61:6, na wakumbushe
Ndio. Inasema nini? Aha. Ndio. Inasema nini? Aha. Na Ruto itabidi tumweke kukurukakala. Huyu sio wa debate bado. Huyo tutamweka kukurukakala huyu. Tumtegeze vizuri, atakuwa kiona mihadhara anakimbia. Teremka chini. Na wakumbushe
aliposema Nabii Isa bin Maryam,
aliposema Nabii Yesu mwana wa Mariamu kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, aha.
waambie Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu
Kwa hivyo Yesu alikuwa akisema yeye ni mtume kwa kina nani?
Waisraeli.
Na ndio anarudia tena 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo 15.
Ndio. Yesu ni kwa Israeli. Sijui kwa nini nyinyi wainjilisti mnamng'ang'anizia Yesu awe Meru. Yesu hawajui na mpango wa kuwajua hana, na akija hawezi kuja Meru. Teremka chini.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
Aha. Ndio. Sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea
wa nyumba ya Israeli.
ya Israeli. 33:45 andiko la mwisho.
35
33:45. Muhammad vipi? Yesu anasema kwa Israeli.
33.
45. Niko na masekundi na wao pia wanapitisha kweli. Teremka chini.
Mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekukutuma, tumekuleta uwe shahidi
kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi na mtoa wa habari njema nzuri
na mtoaji wa habari njema, teremka chini, na mwonyaji,
na mwonyaji, na uwe mhitaji kwa watu
na uwe muhitaji wa watu, ndio, ndio, na uwe taa.
kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, na uwe taa itwayo nuru, na wape habari njema Waislamu.
Ehe. Kumbe Muhammad ameletwa awe taa na vile vile nuru, na aite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Nadhani muda umekamilika, tuko katika muda wa maswali. Na swali ni mimi nafaa kuuliza. Bado ni mimi nafaa kuuliza swali. Kanani me kwa hivyo mende sasa. Swali linaingia. Nataka andiko moja, Yesu ametumwa kwa dunia nzima. Yesu aseme mimi Yesu nimetumwa. Usijifanye unaongea huko. Na nimekuambia ulimwengu ni neno pungufu sana. Ulimwengu sio sawasawa na dunia nzima. Nataka andiko Yesu aseme mimi ni mtume kwa dunia nzima. Ikipatikana hiyo, mimi leo navua kanzu, navaa suti na chapshuta, tunaenda niko na dakika bado, tulia, dakika ni 3. Naomba andiko moja, Yesu ametumwa kwa dunia nzima. Ikitoka hilo andiko, mimi nabatizwa hapa.
Kwa sababu Yesu anazidi kusema nini? Upo msomaji? 17:9 kitabu cha Yohana.
17:9.
Yohana.
Yohana.
Ikitoka Yesu ametumwa kwa dunia nzima, mimi leo nabatizwa. Ehe.
17:9.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasema nini?
17 Aya ya 9.
9 Yohana. Ndio.
Mimi naombea hao, siombee ulimwengu.
Mimi nawaombea hao. Yesu anasema anaombea hao Waisraeli, haombei ulimwengu. Lipatikane andiko Yesu ni mtume wa dunia mzima, nabatizwa hapa. Nakupa dakika 5 ujibu swali. Nadhani ulielewa swali. Swali ni wapi Yesu anasema ametumwa kwa dunia mzima?
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ile ajabu nimesikia Yusufu anatoa Ufunuo wa Yohana 21, anasema ni kabla ya Israeli peke yake, alafu anaachia hapo. Sasa naomba kabla nimjibu swali nimuonyeshe sio Waisraeli peke yake, kuna hata wengine, hata Wameru wako huko. Ufunuo wa Yohana 7:9, nipe hiyo. Israeli peke yake. Harakisha.
Ufunuo wa Yohana 7:9 inasema
7:9. Saba inasema,
inasema hivi,
harakisha, dakika zangu 5 nisitumie vizuri kabisa, kuna maneno nataka kuingia huko.
inasema baada ya hayo
Ehe. Baada ya hayo sasa, Yusufu, hao Israeli uliosemea 12 kabila zao, nikaona na tazama
nikaona na tazama mkutano mkubwa sana
mkutano mkubwa sana,
ambao hapana mtu awezaye kuhesabu,
hakuna mtu anayeweza kuhesabu aseme ni kabila 12. Ehe.
watu wa kabila,
Watu wa kabila, kila taifa, kila taifa ni Israeli, si hata Kenya ni taifa, kila taifa.
watu wa kila taifa, watu wa kila taifa
Ehe.
na kabila na jamaa na lugha
Na kabila na jamaa zote, hata Wameru na lugha. Kimeru ni lugha.
wamesimama mbele ya kila kiti cha enzi.
Kidogo kidogo, twende taratibu. Wakristo, haleluya.
Amen.
Kimeru ni lugha, si umesikia lugha yetu iko mbinguni?
Ni lugha ndio.
Tuko huko, maliza.
Inaendelea kusema wamesimama katika mbele ya kila kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo.
Sawa. Ehe. Simamia hata hapo sasa. Tumejua sisi kufuata Yesu hatuna matatizo, hata Wameru tuko mbinguni, sawa sawa.
Ndio.
Sasa vile naikuja kumjibu swali sasa, amekuja akasema ni ajibiwe, apatiwe andiko ya kwamba Yesu ni mwokozi wa ulimwengu wote. Tukampa Yohana, Injili ya Yohana 4:42, akakataa, akasema hiyo hata si Yesu, ni ya mwanamke. Sasa sikia ya Yesu naye 10:11.
10 10 na 10:11 Yohana
Yohana hapo hapo, Injili hiyo hiyo, alafu niingie.
inasema Yohana 10:11
Ehe, 10 na 10:10.
10:10 Inasema hivi, mwivi haji ila aibe na achinje na kuchinja na kuharibu.
10:10. Ehe, safi. Ila aibe na achinje na kuharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima
Yesu alikuja ili tuwe na nini?
na uzima.
Hiyo umesikia? Hiyo umesikia? Na imekuwa hivyo. Sasa mimi matatizo yenye niko nayo, alafu akasema nipatie 17:2 Yohana hapo, ili asikuje kurudia hiyo swali tena. 17:2.
17:2 Yohana inasema hivi,
Hapo hapo. Ehe, safi.
kama
Na kama ulivyo
vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
ulivyompa mamlaka. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
wenye mwili,
Mtu aliye na mwili mkono juu. Kila mtu umeona ako na mwili, mamlaka yote Yesu amepewa kumrithi. Huyo sasa ni mfuasi wa Yesu. Alafu sasa Yusufu anauliza ya kwamba eti Yesu ni mwokozi wao. Si umesikia amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili?
Ndio.
Kama hauna mwili, kama wewe ni jini, Yesu ako na wewe. Yesu ako majini.
Ako na wewe.
Sawa, sasa tuingie kwa Qurani. Akasema sijui Yesu anaombea Waisraeli peke yake. 9:80.
9:80 Qurani.
Qurani. Sawa? Waombee msamaha hao.
Inasema
Ehe.
Qurani 9:80.
9:80 inasema, Inasema waombee,
E, sawa? Waombee msamaha.
waombee msamaha.
Safi.
Inasema hewa mtume, waombee msamaha au wanafiki, au usiwaombee, yote sawa sawa, yote sawa sawa.
Ehe. Ehe. Waombee msamaha hao Waislamu. Aha, sawa. Au usiwaombee. Yote ni sawa sawa. Maliza.
Hata ukiwaombea mara 70 Mwenyezi Mungu atawasamehe.
Mwenyezi Mungu hata mtume akiwaombea msamaha mara 70 hata wasamehe. Sasa tunauliza wanafiki ni akina nani wenye wameambiwa waombea hapo 62:1 hapo 63:1
63:1 inasema
moja. Hao wanafiki wenye Muhammad ameambiwa hata akiwaombea msamaha mara 70 Mungu hata wasamehe akina nani? Harakisha.
63:1 inasema wanapomujia wanafiki
Ya. Ehe. Wanapokujia wanafiki wanasema nini?
husema tunashuhudia ya kuwa kwa yakini
Kwa yakini wako na hakika.
ya kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kumbe wale wanasema kwa yakini, kwa hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, akina nani?
Wanafiki.
Na hao ndio Muhammad ameambiwa wakiwaombea hata wasamehe. Waraka wa kwanza wa Yohana dakika ngapi? Tatu, dakika 3 za kuuliza swali. Na waraka wa kwanza wa Yohana 2:1. Yesu nao ukituombea tutasamehewa ama hatutasamehewa? Sikia muombezi mwenye anatuombea alafu niulize swali.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, nawaandikia haya watoto wangu wadogo, nawaandikia haya,
2:1. Nawaandikia haya. Safi. Nawaandikia watoto wangu wadogo. Umesema watoto wadogo, hiyo ni Yohana huyo. Huyo ni Yohana na Yohana ni Mwisraeli. Sasa anasema watoto wangu wadogo nawaandikia haya.
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Safi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi,
tunaye mwombezi kwa Baba,
tunaye mwombezi kwa Baba.
Yesu Kristo, Yesu Kristo mwenye haki.
Safi. Ehe. Maliza sini.
Inazidi kusema, na katika hili twajua,
Ehe. Naye ndiye. Ni hapo hapo.
inasema naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu,
Ehe. Sawa. Sio kwa dhambi zetu tu Waisraeli, kwa maana ni Yohana anaandika.
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote
Kumbe na kwa dhambi za ulimwengu.
wote.
Swali sasa. Yusufu ujibu juu yako nimesahau kujibu. Yohana 4:42.
Yohana 4:42 inasema, kitabu ni cha Yohana 4:42,
42. Safi. Ehe. Harakisha niko dakika 2.
wakamwambia
Wakamwambia yule mwanamke. Sawa.
yule mwanamke, tunaamini wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
Sawa. Sasa tunaamini wala si kwa sababu ya maneno yako tu.
maana sisi tumesikia wenyewe,
Walikuwa wamesikia Yesu akihubiri wenyewe.
tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu,
Hakika huyu Yesu. Kumbe Yesu ndani ya Biblia ni mwokozi wa ni mwokozi wa.
wa ulimwengu, ulimwengu.
Swali sasa, ndani ya Qur'ani, hadithi sahihi ama dhaifu, Muhammad ni mwokozi wa ulimwengu. Nasilimishwa. Hiyo ukinijibu nasilimishwa. Muhammad ni mwokozi wa ulimwengu. Natamka shahada na kuwa Muislamu.
Kwanza, kitu cha kwanza, Yesu kwanza hakuna andiko ni mwokozi wa ulimwengu. Yesu mwokozi kwa kina nani? Msomaji 5:31.
Mwalimu,
5:31 Matendo ya Mitume.
5:31 Matendo ya Mitume.
Kelele zako hazitakusaidia, ni wakati wangu. Teremka chini.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mtu huyo ambaye ni Yesu, Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu.
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli
Yesu ni mwokozi, awape kina nani? Nini na nini?
toba na msamaha wa dhambi.
Kwa hivyo Yesu anaokoa kina nani?
Waisraeli.
Tutaamini gani sasa? Kimya. Msomaji anataka Muhammad anaokoa ulimwengu mzima.
Mwalimu,
Kazi ya Muhammad si kuokoa ulimwengu, anaokoa nani? 43:10 Isaya.
43:10 Isaya.
Isaya. Kazi ya wokovu sio ni kazi ya Mungu. Teremka chini.
Inasema
Kazi ya kuokoa dunia mzima ni ya Mungu. Teremka chini.
nyinyi mashahidi wangu, asema Bwana,
Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana.
na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote,
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ehe. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote.
wala baada yangu mimi hatakuwapo mwingine.
Ndiyo, ndiyo.
Mimi naam ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi.
Yeye Mungu, naam, ndiyo. Kumbe mwokozi wa dunia nzima ni nani?
Mungu sio Yesu, Muhammadi,
Sio nani wala nani. Mwokozi wa dunia nzima ni nani?
Mungu
Akatoa andiko akaweka viraka, uombee hao wanafiki, usiwaombee Mungu hatafanya nini?
hatasikia.
Akataka kutufanya sisi wanafiki shindwe. Wanafiki ni wale wanakuja kwa Islam wanasema tuko na nyinyi, wakiondoka kwa mashetani zao wanasema sisi hatukuwa na wao, tulikuwa tukiwacheza shele.
Tunasaika
Hao ndio wanafiki. Wanafiki sio Waislamu. Je, anasema Muhammad hawezi ombea. Hebu tuangalie, Yesu anaweza ombea mtu akasamehewa. Chukua kitabu cha Pasta Mkorofi chini ya kuombea msamaha,
kuombea watu msamaha,
maana amekuwa mkorofi. Sasa tunamjibu kwa kitabu cha kuwajibu wakorofi. Ehe,
kuombea watu msamaha kwa Mungu
kuombea watu msamaha kwa Mungu,
kunategemea ukubwa wa kufuru
ehe, kunategemea ukubwa wa kufuru, ehe,
na dhambi waliofanya watu hao.
na dhambi waliofanya watu hao. Ehe,
Kuna dhambi itabaki milele
kuna dhambi itabaki milele, hata ukijaribu kuombea ile dhambi haiwezi ondolewa. Ehe,
mpaka tufike mbele yake Mola.
mpaka tufike mbele ya Mungu. Kuna dhambi hata Yesu akishinda hapo akiomba Mungu hatasikia. Teremka chini.
Hata tukaomba dua mrefu
Ehe, hata ukiomba usiku mzima, ehe, hawezi samehewa.
haitasamehewa.
Ehe, ehe, kuna dhambi ilimshinda Yesu.
Kuna dhambi ilimshinda Yesu
Sikiliza, kuna dhambi ilimshinda Yesu kuombea watu wasamehewe mpaka mwishowe Yesu akakata tamaa.
kuombea watu wasamehewa, mpaka mwishowe Yesu akakata tamaa.
Alijaribu kuomba mpaka akakata tamaa, maana alijaribu kumbembeleza Mungu awasamehe hao watu hiyo dhambi, lakini Mungu akakataa. Turuke pale tuangalie ni dhambi gani hii.
Kutokana na andiko hilo la Marko
Ndiyo, kutokana na andiko hilo la Marko
3:28 mpaka 29,
3:28 mpaka 29,
Yesu hata akawaombea misamaha
Yesu hata akawaombea misamaha.
au hata asiombee wale wa Kristo watakao mkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa abadan,
Aha. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kumbe Wakristo watakao mkufuru Roho Mtakatifu, Yesu hata akiwaombea msamaha hawatasamehewa nini?
abadan,
Kwa hivyo kuna watu ambao hata ukiwaombea misamaha hawawezi fanya nini?
hawezi samehewa,
Na ndio Muhammad akaambiwa wanafiki akiwaombea hawawezi fanya nini?
samehewa.
Mathayo 23:13 Yesu anasema nini?
Mathayo 23, Mathayo 23:13,
Ehe, 13. Ole wao waandishi na wanafiki, 13:23 nadhani.
13:23.
Ndio,
Inasema Mathayo 13:23 inasema hivi, naye aliyependwa.
ndio. Aha. 23:13 ole wao.
23:13, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungulia watu ufalme wa mbinguni,
Ndio, ole wenu. Aha. Wanafiki. Ndio, mnawafugia watu ufalme wa mbinguni.
ninyi wenyewe hamuingii
Kumbe wanafiki hawezi ingia wapi?
mbinguni.
So hata Muhammad akiwaombea Mungu hawezi fanya nini?
Hawezi wasamehe
Maana hata Yesu alisema wanafiki hawezi ingia wapi?
uzima wa milele.
Naomba nimalizie hapo, hakuna haja niendelee zaidi. Naomba tu nifugie hapo. Naona mzee mmoja katika wazee wa Kikristo hapa anaitwa Washira, ako na jambo anataka kuzungumza na Wakristo. Huyu ni mzee wenyu hapa, pia ni mtu wa hapa, lazima tumpe heshima kama mwenyeji wa hapa Maua.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Ni raha si raha? Asante kwa sababu ya mkutano wa amani. Sisi una Wakristo na Waislamu, Wakristo na Waislamu sio ati tunapigana, ni vitabu vinavyo zinaongea. Kwa hivyo ukisikia kuna mahali umeguswa, enda usome Biblia yako uone ni mahali gani kuna mahali labda hajamalizia, uende umalizie wewe mwenyewe. Leo ni mnaona hao wachungaji wetu Wamekuwa wanatumia pikipiki kutoka mbali. Sasa ningeomba kama Wakristo, kama uko na shilingi yako 5, kama uko na 10 yako, ukuje tutolee watu ili waweze hata kuenda mbali kupeleka hii injili ya Yesu mbali. Ndio sasa hao Waislamu unaweza ona siku moja Wambugu wamekuwa mzee wa kanisa. Unaweza kuwa hao watu wamekuwa hata wanachukua kamera kwa kanisa. Hakuna jambo Mungu hawezi ambalo hawezi liweza. Mungu anaweza kila kitu. Kwa hivyo leteni shilingi 10, shilingi 5, hao walimu wetu waweze kupata angalau gharama, waweze kurudi mahali wametoka. Mnaweza anza kuleta.
Haya, waleteni. Wakati wa Kristo wanaendelea kuleta mchango wao kuchangia walimu wao kwa ajili ya petroli, mada ya kesho ni Sabato. Ni ipi siku sahihi ya Sabato? Ama Sabato ipo ama haipo? Ndiyo mada tutakayojadili kesho. Kwa hivyo Wakristo mmesikia ujumbe wenyu, mnaweza kuwaona walimu wenu hapo. Sisi hatuwezi kusema lolote, maana sadaka inafaa kutolewa kama kawaida, ijapokuwa wao tunasema wanatoa kwa ajili ya kusaidia tagut, wanajua Uislamu, lakini sisi tunatoa fi sabilillah. Kwa hivyo kwa wakati huu tunafunga mkutano.
Wenye wametoa kwa sababu ya kumtolea Mungu, nataka niwaombee ili Mungu aweze kuwabariki.
Wazee wa Uislamu tena vigogo. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Tunaombea baraka wote ambao wamekuwa na sisi katika mkutano huu, wote ambao wamejitolelea kwa ajili ya da'wa. Pia tunawaombea baraka, tunamuombea kameramani wetu na msomaji wetu Bwana Huseni, Mwenyezi Mungu ambariki, amejitolelea naye upande mwingine. Mwenyezi Mungu ambariki na amfungulie milango ya riziki, amjalie maelewano katika familia yake, amlidie watoto wake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.